Leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kuzaliwa. Sister Paula Msarikie CDNK alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1920 katika parokia ya Bikira Maria wa Mateso Mandaka, Jimbo Katoliki Moshi, akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto 7 wa Baba Ignasi Riwa na Mama Maria Magdalena de Waramo. Alibatizwa na kupewa jina Salome de Taramo. Alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kipaimara katika parokia ya Bikira Maria wa Lourdes Kilema. Safari ya wito. Alijiunga na malezi ya awali Februari 1947. Nawe utaitwa jina jipya atakalokupa Mungu mwenyewe. Isaya 62 aya 21. Alipewa jina la utawa Sister Paula Ignasi Msarikie CDNK. Aliweka nadhiri za kwanza mwaka 1950 na za maisha mwaka 1959. Aliadhimisha jubilei ya miaka 25 ya maisha ya wakfu mwaka 1975. Jubilei ya miaka 50 mwaka 2000. Alimshukuru Mungu kwa miaka 60 ya maisha ya wakfu mwaka 2010 na miaka 70 mwaka 2020. Mungu alimjalia kuadhimisha jubilei ya miaka 75 ya maisha ya wakfu tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025. Elimu. Alisoma middle school Kilema kabla ya kujiunga na malezi ya utawa. Utume. Sister Paula Msarikie CDNK alitumwa na uongozi wa shirika kutoa utume kama dobi na kufundisha dini katika vituo vifuatavyo: Kibosho Seminari kwa awamu mbili tofauti, Singachini, Jumuiya ya Masista Kraeni kwa awamu mbili tofauti, Jimbo Katoliki Geita, Segerea Seminari, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Parokia ya Mandaka, Uru, Umbwe na Rum na ofisi kuu ya shirika. Baada ya kustaafu alipumzika katika nyumba ya kutunzia masista wagonjwa na wazee Huruma. Kifo. Sasa Bwana umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Luka sura ya 2 aya 29. Sister Paula Msarikie CDNK alijaliwa kuwa na afya njema maisha yake yote.